Bana, moja kwa moja kutoka Dubai.
Dubenga.
Dubenga.
Wazee wa minyama leo bana, tuko Dubenga.
Naam.
Unaweza ukasema kwa maneno mengine. Bana, leo minyama inapakuliwa Dubenga.
Dubenga.
Dubenga yamekuwa mbivu na mbichi.
Hayawi hayawi yamekuwa zinajulikana hapa.
Hiyo asiyekuwa na mwana aelekee jiwe.
Kejiwe.
Bwana.
Bwana wewe. Bana, ndio.
Yani abebe jiwe, yani angalau na yeye aonekane amebeba kitu.
Sasa kumbe vipi bwana?
Wewe usibaki hivi hivi, beba jiwe bwana, beba jiwe.
Beba jiwe. Kama wewe una mwana kamata, likamate tena
Kuna mwana, kamata jiwe lifunge mgongoni lile.
Uwe na mzigo tu.
vizuri.
Unatakiwa na mzigo mgongoni.
Unalo.
Bas. Bwana, lakini tunanguruma hivi hivi au precision.
Tuko na Precision Air hapa katika minyama, na Precision Air unaendelea kutukumbusha kuhusiana na mafunzo yale kwa ajili ya wale wanaotaka cabin crew. Ndio.
Siku zimeisha hivyo.
Wahudumu wa kwenye ndege, naam, na deadline ni tarehe 23 najua.
Na leo ni tarehe 20 leo. Na sisi hatuna ubaya, tunawapa hizo hizo.
Ndio, bado siku tatu. Bado siku tatu, na tumekuwa tukieleza kwamba darasa hili litaanza Julai mosi.
Wape. Naam.
Kwa hiyo siku ya mwisho ya kutuma maombi kwa wale wanaotaka kujiunga na masomo haya ya uhudumu wa kwenye ndege basi ni tarehe 23. Na sifa tumekuwa tukizielezea mara kwa mara,
23 hiyo.
Ndio.
Ndio.
uwe na elimu ya kidato cha 4, uwe na uwezo wa kuongea na kukiandika lugha ya Kiingereza, lakini vile vile usiwe na michoro ya tattoo.
Lugha ya Kiingereza. Hiyo tena.
Urefu tunasema sentimita 160, lakini pia
Ndio.
Uwiano wa uzito na urefu kai balance.
uwiano wa uzito na BMI ile pia uende sawa. Kwa hiyo yote tumekuwa tukielezea, na kumbuka kwamba bwana, mafunzo haya gharama zimepunguzwa, ni shilingi milioni 3 tu, na fomu zinaendelea kutolewa, fomu zipo.
Imeshuka sana.
Unaweza ukatembelea pia ofisi za Precision Air ukapata fomu hizo, lakini pia ukumbuke kwamba kipaumbele kitatolewa kwako wewe ambao utasoma masomo haya na Precision Air. Kama cha kazi kikitolewa kwao, basi wewe utakuwa una kipaumbele, lakini pia mazoezi utayafanya kupitia ndege za Precision Air.
Hata cha mazoezi kwenye aeroplane
Sasa ndio maana
Maneno haya.
asubuhi.
tunasema Precision Air, you are why we fly.
Precision Air, you are why we fly. Muda ukiendelea Precision Engine nao wamesheheni mpaka huku Dubenga.
Ndio wewe bwana wewe.
Na hawana story ndogo.
Na ndio.
Yao ni moko tu kwamba sasa hivi ukijaza wese unashinda. Ndio wese la ushindi hili kutoka Engine.
Oh.
Kikubwa wewe nisikilize mimi.
Kutoka Engen, ndio.
Ni hivi, kuna friji za kutosha, kuna smart TV za kutosha, lakini kuna smartphone za kutosha vile vile.
Ndio. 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 Ndio.
Yes, lakini kuna zawadi ya voucher.
Ndio.
Voucher kwa ajili ya kufanya shopping.
Ndio.
Na kuna voucher kwa ajili yako wewe na mwenza wako, na mazawadi mengine ya mama boda boda.
Ndio. Wewe bwana wewe, fadhali bwana.
Sasa hii unashindaje? Hilo ndio la msingi, ni kwamba wewe kazi yako ni kujaza mafuta.
Ndio.
Tuna wese la ushindi na wameweka viwango vimewekwa bayana kabisa.
Ndio. Ndio.
Yaani kwa wewe ambaye unakuwa na boda boda na bajaji, basi ujue ndugu yangu wese lako lisipungua angalau 12,000.
Ndio. Ndio. Wacha wewe bwana wewe.
Na lakini kwa sisi magari madogo madogo ndugu yangu, ukipiga wese lile pale la kuanzia angalau naambiwa isipungue. Isipungue magari madogo 60,000.
Ndio.
Na wewe maroli maroli wale likianzia 120,000 hivi unakuwa tayari.
Ndio.
Basi cha kufanya ukishafanya hivyo, kuna kuponi pale unaijaza.
Ndio.
Ambatanisha na hiyo receipt yako tena uhakika.
Ndio.
Dumbukiza kwenye moja kati ya visanduku vivyo katika vituo vyote vya Engine hapo Dar es Salaam na Tanzania mzima.
Ndio. Ndio.
Ndugu yangu, ikigonga mwisho wa mwezi huu tunatangaza mshindi.
Ndio.
Na ni wewe mshindi.
Ndio.
Hiyo ndio wese la ushindi kutoka Engine. Lakini Engine hawajaacha kusema kauli mbiu yao, yani Engine kwetu sisi wewe ni namba 1.
Moja.
Kwa pamoja tunashirikiana na Precision na minyama inaliwa rasmi hapa.
Na minyama bwana, mjadala najua nyumbani kule mjadala umekuwa ukiendelea kuhusiana na swala la uwekezaji katika bandari yetu.
Ndio. Umekuwa maneno mengi.
Kama unavyofahamu serikali ya Tanzania ilisaini makubaliano na Dubai hapa.
Ndio.
Na Dubai maana yake DP World.
Sahihi kabisa
Umeona bwana, wakasaini nayo makubaliano, na kubwa ni kwa ajili ya uendelezaji wa bandari yetu.
yetu.
Umeelewa bwana? Kwenye maeneo fulani.
Tutajua vyema, sio tutajua vizuri.
Unaona bwana, tutajua vizuri, tutajua vizuri kwa sababu sisi tuko jikoni huku, na tutakuwa nao pia hata DP World, tutakuwa nao
Tusimwage mchele wote. Naam. Ndio. Ndio.
Ikibidi na ikilazimu
ikilazimu. Kwa hiyo sisi tutapinduka nao.
tutapinduka nao.
Kwa hiyo kwa kuanzia sisi leo tunakupa kwanza minyama kutoka hapa na uendelee kutufuatilia.
Ndio.
Tutakuwa na wenyewe wa DP World katika siku hizi hizi mbili, mbili hizi, hatukubali na
Hatukubali.
Yaani tuje Dubai tusikae nao.
yani tuje Dubai alafu
Tusiende ofisi za DP World.
bwana sitachekesha
Tusikae nao kikao, tukayazungumza haya.
mbivu na mbichi tukazijua huko sana sana, ndio ndio
Bwana, wewe ni mwandishi mkongwe sana. Wewe ni mwandishi mkongwe sana kuliko hata mimi na Zembwela. Kwa sababu wanasema katika uandishi lazima habari balance.
ndio, isiyo habari ya upande mmoja tu bwana, maana tumekuwa tukiwasikia wapotoshaji kule wanapotosha tu upande mmoja.
Hiyo ni msingi mkubwa wa uandishi.
Sasa je, tuje tuwasikie na wenyewe?
Je, na wana wao wanapotosha?
Unaona, tuwasikie wenyewe,
Na wao
Wasikilizwe.
tuwasikilizwe. Sasa Nipashe la leo linaandika sakata la bandari,
Labeka
Sakata
sakata.
wadau waja na hoja zao. Sasa iko nukuu hapa ya Rostam Aziz
Ndio.
mwenyewe huyo
mwenyewe huyo bwana, anasema
Ndio.
anapasukaje Rostam?
huko nyuma tulikubaliana sera serikali iondoke huko kwenye uendeshaji wa biashara.
Ndio.
Nimesikiliza mijadala ya uendeshaji wa bandari, sina tatizo na mjadala wala watu wanaokosoa. Unaona bwana, yeye anasema huko nyuma tulikubaliana sera serikali iondoke huko kwenye uendeshaji wa biashara, yaani serikali isiendeshe hizi biashara.
Yeye shida yake.
Kwa hiyo hana tatizo na wanaokosoa wala
Mjadala hiyo sawa, lakini huko nyuma, lakini wakumbuke watu kwamba tulikubaliana. Maanake sasa hivi wanapokosoa wajue kwamba bwana, tukubaliana serikali ijiondoe katika kuendesha haya mambo.
tulikubaliana.
Kwa hiyo Rostam anasema yeye haoni shida yoyote.
Kwa sekta binafsi kuja au ni shida.
Wala hana shida na mjadala, kwa sababu kuhoji ni jambo la kawaida.
Nani mwingine kati ya neno hapo?
Mwingine ni Profesa Kitila Mkumbo
Ubungo huyo.
Huyo bwana,
Ubungo. Endapo mkataba utakuwa na tija, basi majadiliano ya kuongezwa eneo la uendeshaji yatafanyika. Upinzani wanajenga hoja kwa CCM inauza bandari. Hakuna swala la mauzo, sio tu bandari bali sehemu yoyote ndani ya nchi haiwezi kuuzwa. Ndio maana hata Mheshimiwa Rais alisema
hakuna kipande cha nchi kinachouzwa wala kitakachouzwa.
uzwa wachouzwa. Alisema bwana wakati anaingia Mwanza bwana juzi, Mwanza anaingia Mwanza, alisema
Bwana we, bwana alikuwa si wapi bwana? Mwanza.
Alisema kwamba
nchi haiuzwi.
Hakuna
Na tukasoma magazeti bwana.
bwana wewe, mimi nasahau sana bwana wewe, si unikumbushe.
Bwana wewe huyu ndio. Unaona bwana.
nani mwingine?
Sasa mwingine yupo dada yetu Angelina Ngalula.
Angelina huyo.
Anasema mjadala wa bandari ni muhimu.
Muhimu.
Vietnam mwaka 1984 ilikuwa kama Tanzania, tulikuwa tunapishana kidogo. GDP ilikuwa ni dola bilioni 18. Tanzania ilikuwa ni dola bilioni 13.8. Mwaka 1986 wenzetu waliamua kufanya mageuzi ya kiuchumi. Leo wako mbali Vietnam.
Angela huyo.
Angela wa sekta binafsi yule.
Mimi bado sina tabu na watu wanavyojadili, sina tabu na watu wanavyotaka kujua ukweli, sababu hayo ndio maisha, umenifahamu? Ila sasa nina tabu na watu ambao hawataki kusema ukweli.
Wale ambao wanakwenda wanaupotosha ule ukweli.
Ukweli,
Sasa wewe utaka na DP utauliza maswali.
Wewe utakaa sasa.
umenifahamu? Kwamba kukosoa, kuhoji, kutaka kujua ni haki ya mtu yoyote mwenye utimamu yoyote, lakini kutokuwa wa kweli tunapotoshana, yani wengi mnatuvuruga, tunashindwa kutafuta upande.
Kabisa kabisa. Ndio.
Naweza kujikuta mtu ujue kapanda lifti ujue inataka kuondoka afu anataka kufungua mlango, yani unamchanganya.
Kapanda lifti inaenda kuondoka, afu mtu anang'ang'ania kufungua mlango.
Inataka kuondoka, yeye anang'ang'ania kufungua mlango.
Sasa Tanzania Leo lenyewe linaandika mjadala wa kitaifa, viongozi wamaliza utata wa DP World, wampongeza Rais Samia, watoa ushauri.
Labek na
Sasa ziko picha hapa za watu mbalimbali ambao walikuwa wakishiriki huu mjadala.
ndio
Unajua
ndio
Mjadala ulikuwa jana huo.
jana huo kina Rostam Aziz wameshiriki, nimemwona mpaka Lema.
Lema anasema yeye hana tatizo pia na swala la sekta binafsi, yeye God bless.
God bless.
Sekta binafsi kuendesha
Isipokuwa
Hana tatizo nao.
uwekezaji hana tatizo nao.
Tatizo lake liko wapi Lema?
Yeye anataka tu mikataba iangaliwe basi. Lakini hii swala si kwamba unajua hapa kumekuwa na shida moja.
ipi chumvi?
Kuna watu na hili lazima tuizungumze. Leo unapomsikia mtu yuko Mwanalumango anakwambia bwana bandari yetu bwana, usiuze bandari yetu. Yaani unajisikia raha kwa maana una ile sera ya ujamaa kwamba mtu anapigania chake.
Ndio.
Inawezekana yule Mwanalumango hajafika hata kwenye bandari, hajafika hata siku moja.
Wala ilipo
Lakini yeye anasema usiuze bandari yetu.
huo jamaa.
Kutokana huo ujamaa, kutokana na upotoshaji. Sasa bandari haiuzwi, bandari inaenda kufanyiwa uwekezaji.
Na ndio maana ili tusiingie mkenge, ule mkataba ukapelekwa bungeni, watu waujadili, wapitishe yale makubaliano,
Unaona? Ukapelekwa bungeni, watu wakaujadili, wabunge wakaupitisha, wakausoma, wakaunini, baadaye bunge likaridhia yale makubaliano kati ya serikali ya Tanzania na DP World.
na inawezekana au DP wakawa na makesikesi na nini na nini na kila kitu wanacho, lakini kwa sababu sisi mkataba, yale makubaliano yako mezani, tunayachambua kwa pamoja
Twende kazi.
Ndio.
kabla tujaingia mkataba.
Ndio.
Yawezekana tusiingie kwenye kesi ya DP
Ndio. Kwa sababu haya unajua wasichokielewa, ngoja nikwambie kitu moja.
sababu sisi tumechambua kwa pamoja.
Serikali mbili hizi Dubai na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimefikia makubaliano ya uendeshaji wa bandari.
Ndio, ndio kwa bandari
Sasa Dubai ikawaambia jamani, sisi tuna mtoto wetu hapa anaitwa DP.
DP.
Umeelewa? Sisi kama makubaliano gani nyinyi mnataka tufanye katika makubaliano gani? Basi tunafikiri tufanye mambo makubaliano ya bandari. Uendesha bandari. Sisi tuna mtoto wetu hapa anaitwa DP na amekuwa akifanya bandari nyingi, yuko Uingereza, yuko Marekani, yuko wapi anafanya.
Sisi tuna hili, tuna hili, na hili, na hili, na hili.
Tuna hili na hili na hili. Na nyinyi mna nani?
Ninyi
Sisi tuna TPA kule. Mtoto wetu na sisi anaitwa TPA. Basi tufanye makubaliano tuone maeneo gani sisi tutakuja. Ni maeneo. Na hii ieleweke kwamba unajua ni maeneo. Maana unajua ilifika wakati sasa bana, tunakubaliana kwenye maeneo bana, chukua eneo hili wewe endesheni eneo labda la kupakua.
Sasa kwenye mkataba ndio tutajua sasa wale mabwana wanaweka mpunga shilingi ngapi, mabwana wataendesha kwa miaka mingapi, na hawa mabwana hicho watakachokipata sisi tutafaidika kwa nani kwenye mkataba.
Shingapi? Mingapi? Maana sisi tutawaambia DP World. Bwana, sisi tumekuwa tukikusanya kiasi hiki. Nyinyi kwa kuingia kwenu nyinyi kiasi ngapi?
Mtakusanya ngapi?
Lakini sio umeshasema.
Washasema mara tatu ya kile.
Sisi tunapata ngapi?
Unaona?
Sasa unajua nini hapa kitu ambacho mimi ndio maana naona nakaa kimya nasikiliza kwa sababu kwanza mbili.
Ndio kwenye mkataba.
Sababu ya kwanza ni kwamba nitakwenda kuongea na tutakwenda DP World.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nina masuala yangu mengi ambayo ya msingi haya mnayoongea haya mimi nitayauliza.
Hayo utayauliza.
Lakini la pili ni jinsi ambavyo tunavyojivuruga.
Ndio.
Ni kwamba ni kweli haya ni makubaliano ya kuendesha. Kwa hiyo vitu vingi bado havijajadiliwa. Kwa maana gani?
Ndio.
Kwa maana bandari inachukua maeneo gani? Bandari nzima tunafahamu magati yote na shughuli gani nyingine zaidi ya hapo?
Ndio.
Na vipengele, yani vipengele tofauti tofauti vya kwenye makubaliano sasa yanayofuatia.
Yanayofuatia.
Mimi ndo nataka nijue vizuri kabisa.
Ndio. Kwa mfano
Kwa hiyo sasa hivi hapa naogopa kutia maneno mengi.
unaogopa.
Wanaweza kusema sisi tunataka geti mbili tu.
Kwa mfano, ngoja niwaambie.
Ndio.
Sisi wakati na hili tuzungumze kwa sababu unajua sisi bandari yetu mwaka 2016 ndio tuliifanyia maboresho. Umeelewa? Tumeifanyia maboresho ile, tunamaliza maboresho tu na soko likawa limekuwa kubwa. Yaani tunamaliza maboresho na tunawaambia jamani, ya njooni, soko limekuwa kubwa, yani mameli yamefika, tunaelemewa. Na ni maboresho tu baada ya kupata na lazima tuseme ukweli. Nadhani tulichukua mkopo kutoka World Bank wakati ule. World Bank wakati tupa mkopo ndio tukafanya maboresho. Sasa hivi tumeshachukua mkopo World Bank, tumemaliza maboresho hayo. Soko limefunguka. Sasa linatuhitaji tena tufanye tena maboresho mengine. Maka tukachukua tena mkopo tena au tufanye nini? Wakati kuna mtu anazo Anao mzigo, yeye anataka kuwekeza.
Mimi nakwambia chumvi. Yaani wewe unachokisema mimi nakuelewa, lakini nakuelewa vizuri sana. Na hata anayekutazama nakuelewa. Lakini ukisikiliza kila mja anayejadili, ukiondoa wengine, lakini walio wengi, huyo Lema mwenyewe ambaye ni mpinzani kabisa. Tena wengine walifanya maandamano jana kupitia jina la chama chao. Yaani huwezi kumsikia mtu anasema hivi, hatutaki uwekezaji hapa. Wote wanataka uwekezaji. Wote, hata mimi nataka uwekezaji kesho saa 2 nachelewa.
Tena saa 2 asubuhi.
Shida ni kwamba kumetokea tabu kwenye kuzungumzia hayo makubaliano.
Na tabu yenyewe imekuwaje?
Sasa imetuvuruga sana.
Na tabu yenyewe imekuwaje? Ili labda ndimu pamoja na mende, tabu wapotoshaji walianza kwenda mbele kuliko waelimishaji. Sasa unajua wewe inakuwa kama kituo cha polisi ile. Ukiwahi wewe
Au mashine mpaka baadaye watu
Umewahi.
mpaka baadaye ndio unakuja upelelezi bwana.
wajue. Na nikukumbushe tu hayo, ubaya unasambaa kwa haraka kuliko wema.
Unaona? Bwana wewe. Ubaya unasambaa?
Haraka kuliko wema.
Na mbaya zaidi na kwenda mbali, unaanza kuona sasa yani inachukua siasa sana. Hata mazungumzo yenyewe yanakuwa ni siasa sana.
Ya kisiasa sana.
Wanaanza kugombana wenyewe, sio siasa, haina toni ya siasa.
Wakati hili jambo sio la kisiasa. Swala la bandari sio la kisiasa, ni swala la uchumi wa nchi bwana.
Sirudisheni nyuma kama katiba.
Tunaguswa wote.
Tusirudishane nyuma bwana, kama tulikwama katika mambo ya katiba wakati ule tuliweka siasa, unakumbuka?
Bwana, na meza mate akili, tunarudi hapa.
Ndio.
Tunayo mengi ambayo tutayachambua kutokea hapa Dubenga, Dubai.
Tuko Dubai, mbivu na mbichi
Bwana na mbichi asiyekuwa na mwana
Zitajulikana hapa. Aelekee jiwe.
aelekee jiwe.
Burj Khalifa hiyo.
Hiyo bwana wewe bwana usinitanie bwana.
Chuma hiyo.
Hiyo hiyo.
Asiye na mwana
Aelekee jiwe.
Aelekee jiwe.
beba jiwe wewe.
Wewe bwana wewe.
Njoo beba jiwe tusijali.